Moja kati ya maswali makubwa sana ambayo walikuwa nayo mashabiki wa muziki nchini Tanzania ni kuhusiana na hali ya The African Princess Nandy. Je, amejifungua au bado? Kama unakumbuka vizuri, Nandy aliomba kusitisha tamasha lake la Nandy Festival kwa muda kutokana na hali ambayo yuko nayo, hivyo akawa anajiandaa kwa ajili ya kujifungua, na stories zikawa nyingi sana mjini kwamba tayari ameshajifungua, tayari ameshajifungua, ikiwemo taarifa ambayo ilitolewa na mwanamitandao wa kijamii Mange Kimambi ambaye alisema kwamba Nandy amejifungua. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, Nandy amethibitisha kupata mtoto wa kike. Yes, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Nandy ameposti ujumbe ambao unawaambia mashabiki zake kwamba tayari nimeshakuwa mama sasa, na sasa hivi na mimi nimekuwa mama wa mtoto wa kike. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameandika ujumbe huu hapa akiambatanisha pamoja na video. Nandy ameandika ujumbe huu hapa. Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa ukuu wake. Hakika amezaliwa binti wa Kichaga. Nikisema niongee yote sitamaliza leo, ila nachoweza kusema na kupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilisha kuitwa mama. Nyie na furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe bado. Hii ni furaha ya kweli toka moyoni. Mume wangu Billnass, asante kwa zawadi hii. Asante kwa kunipa best friend. Bila kuwasahau akawatagi pale watu ambao wamehusika. Of course hii ni kampuni ya bima ambayo imemshughulikia kuhakikisha kwamba mpaka Nandy anatoka hospitali. So story kubwa ndiyo hiyo ya The African Princess Nandy kuweka wazi kwamba sasa hivi yeye ni tayari ni mama na amepata mtoto wa kike. Lakini kwa upande wake pia Billnass ameandika kwamba asante Mungu kwa zawadi na baraka kila iitwayo leo. Kwangu mimi 2022 ni mwaka wa kipekee sana. Nina kila sababu ya kumshukuru na kutoa sadaka. Mungu wetu ni mwema sana. Pili, kipekee niseme asante mke wangu kipenzi Nandy kwa kuniletea mrembo na rafiki. Haikuwa kazi rahisi. Umenionyesha wewe ni shujaa kiasi gani, kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka muda unajifungua. Umepigana sana. Nimejionea namna gani mtu anaweza kuriski kupoteza uhai wake wakati wa kujifungua. Hii imefanya nizidi kukupenda, kukuheshimu na kukupa nafasi ya kipekee katika maisha yangu. Haya yote hayatoshi, lakini kila siku na kuombea kwa Mungu akulinde mke wangu, na nitakupa furaha na kufanya maisha yako yawe ya amani, kwani unastahili mengi mazuri. Sina zawadi kubwa itakayoweza lingana na upendo wangu kwako zaidi ya kuzidisha upendo kila iitwayo leo. Akaweka emoji vya kopakopa, akaendelea kuandika, nikuhakikishie uko mikono salama. Tatu, kwa mwanangu kipenzi, najua ipo siku utajua kuisoma hii, utakuja kuisoma hii. Niseme tu nakupenda sana sana, na umekuja na baraka nyingi ambazo siwezi hata kuzielezea. Mwenyezi Mungu akutunze kwa mapenzi yake na ukawe mtu mwema katika ulimwengu wa kawaida na wa kiroho. Na pia nikupongeze, umekuwa balozi. Yes bwana, huo ndio ujumbe wa Billnass baba wa pisi kali. Kuna pisi kali mjini imekuja bwana hapa. So Billnass ameandika ujumbe huu hapo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia Nandy pia ameandika ujumbe wake. Tuwapongeze Nandy na Billnass kwa kupata mtoto wa kike. Hii ni safari mpya ambayo wanaenda kuianza. Walianza kama wapenzi, wakaingia kwenye ndoa, na this time around wameweza kubarikiwa kupata mtoto wa kike. Drop comment yako hapa chini ukimpongeza Billnass na Nandy, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwala Bet, kampuni mpya na bora kabisa ya kubashiri nchini Tanzania. Unaweza kucheki kupitia Instagram account yao, unapatikana kama Gwala Bet TZ. Bye bye.